Kwenye maisha kuna maajabu mengi sana ambayo huwa yanatokea kila siku, lakini ajabu kubwa ambalo limefanya ni leo nikutane na wewe hapa ni kuwa kwenye suruali yako ya jinsi yoyote ile ambayo unaifahamu, hata ile ambayo umeivaa sasa hivi, mkono wako wa kulia mara nyingi huwa kuna kimfuko fulani hivi kidogo kabisa, yani kimfuko ambacho unaweza kusema hichi kimfuko niekee hela au kimfuko hichi sijui niekee nini, yani kipo kwenye mkono wa kulia au wa kushoto mara nyingi kinakuwepo sana ndani ya mfuko mwingine ambao mara nyingi tunaweza kuweka simu zetu au tunaweza tukaweka wallet zetu au tunaweza pia tukaweka hata vitu vyetu vya maana kwenye huo mfuko, lakini juu yake kuna kimfuko kingine kidogo sana. Sasa mfuko huu ni mfuko maalum wa kuhifadhi saa. Ndiyo inasemekana miaka ya nyuma ya mwaka 1800 watu wengi walikuwa wanapenda kuvaa saa zao katika cheni na kuzifungia katika viuno vyao ili waweze kuweka salama saa zao zisivunjike na kuharibika. Levi ni kampuni ya watengenezaji wa kwanza waliotengeneza suruali za jinsi, wakaamua kuweka mfuko huo dogo mahali ambapo watu hao wangeweza kuhifadhi saa zao salama na kwa wepesi zaidi. Hivyo ulianza kama mfuko wa kuhifadhi saa za mikononi, japo baadaye ukaanza kupata matumizi mengine kama kuhifadhi sarafu, tiketi za safari, kondomu na viberiti, hasa kwa watumiaji wa sigara. Tangu hapo suruali za jinsi za aina zote zimekuwa zikitengenezwa na mfuko huo mdogo bila kujali fashion iliyopo kwa wakati huo. Right, nadhani umenisoma kuwa mfuko huo hapo zamani ulitumika tu kwa ajili ya kuwekea saa, hizi saa ambazo tunazitazama. Ina maana kipindi hicho watu walikuwa wana mishemishe za hapa na pale, hivyo walikuwa wanaogopa sana kupoteza hizo saa zao, hivyo wakawa wanaweka kwenye kimfuko kidogo, manake kikibana hapa ina maana saa haitoki. Lakini baada ya muda kwenda kuendelea kuendelea mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, hicho kimfuko kidogo mara nyingi unatumika sana kuhifadhi kadi yako ya mwendo kasi, inatumika sana kuhifadhi vichenchi chenchi vidogo ambavyo vinabaki, unajua hivi siwezi kuviweka kwenye wallet. So hiyo ni naitwa Eric, pita kurasa yangu ya Instagram simple_tz. Tuonane tena next time.